Habari ya binti yake, tunamzungumzia Pipi Jojo mwenyewe. Tunafahamu kwamba Pipi Jojo bwana amefukuzwa na Chief Godlove rasmi. Yaani mpaka hapa tunavyozungumza ni kwamba leo asubuhi taarifa zimetolewa na uongozi wa Chief Godlove katika lebo yake kwamba Pipi Jojo sio msanii wake tena. Sasa tuko na mama
Kuna mama mzazi hapa, yeye anaweza akatupa majibu yaliyonyooka kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Habari za sasa hizi mama?
Salama.
Pole na majukumu, maana leo tumeamua tukuvamie usiku hivi kutokana na kwamba safari kidogo imekuwa ndefu kutoka kule ofisini kwetu mpaka huku kwako. Unaendeleaje na hali?
Mimi naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Naam, hebu kwanza kabisa tulikuwa tunataka kwanza tujue kwamba maendeleo ya binti yako yalikuwaje kabla hajafukuzwa, mlikuwa mnaishi vipi?
Maendeleo ya mwanangu yalikuwa vizuri sana na tulikuwa tunaishi vizuri. Yaani kiufupi tuseme nilikuwa naishi vizuri. Si unajua mtu ukiwa na pesa, unafanya kitu unachojisikia, unakula unachotaka, unavaa unavyotaka. Ndio.
Na
Maisha yako wewe sana sana, yani yalikuwa yanategemea zaidi kazi ya sanaa ya mwanao, sio?
Ndio, maana huko nyuma maisha yetu yalikuwa magumu. Kwa hiyo mwanangu alivyoingia kwenye sanaa kidogo hivyo Mungu alikuwa anatubless, anachopata mwanangu tulikuwa tunafanya kazi nyingine.
Kwamba mwanao alikuwa anakutumia fedha kila akipata anakutumia.
Ndio, yani sio kunitumia tu, alikuwa anahakikisha mamake asubuhi nakula nini, mchana, usiku navaa nini, hivyo. Yani kila kitu, majukumu yote aliyabeba.
Sawa sawa. Naam, kulikuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo tulikuwa tunazisikia, lakini kabla hujafika huko kwenye changamoto, unazungumziaje usimamizi mzima wa Chief Godlove kwa binti yako? Maana tunafahamu kwamba binti yako alikuwa anasimamiwa na Chief Godlove katika muziki, alikuwa anaenda mpaka Kenya. Unazungumziaje usimamizi wake?
Usimamizi wake kiukweli mimi namzungumzia vizuri tu. Lakini ujue chifu naye ni binadamu, kwa hiyo hawezi akamlinda yule mtoto wa kike muda wote anapoenda. Na kama mnavyojua watoto wa kike wana njia nyingi. Anaweza akakwambia nataka niende sehemu fulani, kumbe haendi kule. Lakini usimamizi wake ulikuwa ni mzuri tu. Alikuwa anajitahidi kumchunga, kumlinda, asikutwe na tatizo. Alikuwa anajitahidi sana.
Kuna changamoto yoyote ambayo ilitokea labda binti yako akakwambia kwamba mama, bwana, kuna kitu fulani labda nakosa huku, kuna kitu fulani natamani niwe nacho, Chief Godlove anitimizie katika mahitaji yake kwa ujumla. Ushawahi kupata complaint ya namna hiyo kutoka kwa binti yako?
Hapana, sijawahi pata. Kwanza alikuwa ananiambia mama, yani hapa ninavyoishi nahisi kama nipo peponi kabisa. Yani alikuwa hakosi kitu chochote. Yani hata sijui nisemeje, yani alikuwa hakosi chochote. Kinachohitajika mwanangu alikuwa anapata kwa wakati.
Sawa. Kwa hiyo Chief Godlove kwa kifupi tunaweza kusema kwamba alikuwa anahakikisha kwamba wewe unaishi vizuri na binti yako vile vile.
Yani alikuwa ananifuatilia mimi kama mama yake mzazi. Yani alikuwa ananifuatilia mimi hadi mwanangu. Yani tuseme familia yangu kiujumla.
Na chifu yeye alishawahi labda kucomplain kwako kwamba ukiwa kama mzazi wa Pipi Jojo, alishawahi kucomplain kwako kwamba labda binti yako ana tabia fulani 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 ambazo sio mienendo mizuri, labda ana tabia mbaya yoyote?
Hapana, mimi hajawahi niambia. Hajawahi niambia kabisa. Labda kama walikuwa wanamalizana wenyewe huko huko, walikuwa wanakanyana wenyewe huko huko, ila mimi hajawahi niambia.
Na labda kwa tunahitaji kufahamu labda kwa kipindi chote hiki tunakumbuka kwamba kuna mambo mengi sana yalikuwa yamezuka. Moja kati ya story ni kwamba mahusiano kati ya Chief Godlove na binti yako. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba kuna mahusiano hapa kati, japokuwa binti yako alikuwa anamuita Chief Godlove baba, lakini watu wanasema kwamba kulikuwa kuna mahusiano. Hili swala labda ulilipokeaje kama mzazi, na je, ulipeleleza?
Sikuweza kupeleleza, lakini nilijua tu ni maneno ya watu. Chifu hawezi akafanya hicho kitu hata siku moja, kwa sababu yule ni mtu mwenye pesa zake. Yaani anaweza akampata mwanamke yoyote yule anayemtaka yeye, awe mzee. Unajua mtu mwenye hela anaweza akafanya chochote. Anaweza akamuoa hata mtoto wa darasa la 7, pesa ndo zinaongea. Lakini kwa mwanangu mimi hawezi kufanya hivyo na hata kuja kufanya.
Alishawahi kuzungumza na wewe, ni lengo lake yeye kwa binti yako ilikuwa ni lipi kibiashara ya muziki zaidi?
Hapana, hatujawahi kuzungumza, lakini mwanangu tu ndo alikuwa ananiambia kusema baba anataka nisaidie nifike mbali kimaisha. Lakini ye mwenyewe sijabahatika kuongea naye.
Kulikuwa kuna hizi rumors, yani kulikuwa kuna maneno ambayo yalikuwa yamesambaa mitandaoni kwamba binti yako ni mjamzito na ujauzito ni wa Chief Goodlove. Hizi labda zilikufikia wewe ukiwa kama mzazi?
Kunifikia zilinifikia na mimi mwenyewe nilikuwa naona, lakini kusema ujauzito ni wa chifu hapana, mimi nakataa. Nakataa kabisa. Ujauzito sio wa chifu. Labda kama wa mwanaume mwingine, lakini sio chifu.
Awali labda maana hizo mwanzoni kabisa ilikuwa ni maneno tu, watu walikuwa wanasema kwamba ana mimba ya chifu, ana mimba ya chifu. Lakini kabla ya haya yaliyotokea huko mwanzoni, labda ulizungumza na binti yako ukamuuliza na alijibu vipi?
Nilimuuliza, aliniambia yeye hana mimba na hajui mimba inapatikanaje. Na katika kukaa kabla hajawa msanii, tukawa tunapiga piga story, akaniuliza, hivi mama, mi ulinipata wapi? Nilimwambia mi we nilikununua hospitali. Kwa hiyo yeye hadi saizi akili yake imemkaa kusema watoto wananunuliwa hospitali. Kwa hiyo hata nilivyomuuliza akaniambia, mama, si unajua unakumbuka ile siku uliniambia kusema watoto wanapatikana hospitali? Basi na mimi ngoja nitafute hela nikamnunue mtoto. Kwa hiyo mwanangu hajui hata mimba wanapata. Yaani mtu hadi kupata mimba wanafanyaje hajui. Anachojua yeye watoto wanapatikana hospitalini, akiwa na hela anaenda kununua. Hicho ndo alichonijibu.
Nataka kutuambia kwamba Pipi Jojo ni binti ambaye alikuwa hajui chochote kuhusiana na ulimwengu wa kiutu uzima.
Alikuwa hajui kabisa kulingana na malezi mimi mwenyewe nilivyomlea. Alikuwa hajui kabisa.
Labda hebu tuambie kuhusiana na ishu ya Pipi Jojo, wewe mwenyewe ukiwa kama mzazi ulikuwa unahisi kwamba mtoto huyu atafikia wapi kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anaenda?
Mimi nilijua atafika mbali sana. Yaani nilijua kwa nini atafika mbali, yaani sijui unaelewa maana ya mbali. Nilijua atakuja kuwa msanii mkubwa sana ukiachana na hao wengine. Na hisi yeye ndo angekuwa anashika namba moja. Lakini sasa kilichokuja kuvuruga hapa, sijui ni babake kamloga, mimi hata sielewi. Maana saa hizi mambo yanaenda ovyo ovyo. Yaani kila kitu kinakaa ovyo ovyo. Nashindwa kuelewa ni kwa nini.
Habari ambazo leo zimesambaa asubuhi kwamba uongozi na management ya Chief Goodlove haifanyi tena kazi na Pipi Jojo kama hapo awali. Hizi habari mama ulizipata ukiwa wapi?
Hizi habari nilizipata nikiwa tu nyumbani. Nilizipata. Nilishtuka kwa kweli, roho iliniuma, ila sasa sina jinsi, nitafanyaje? Na mtoto kashaharibu, utafanyaje? Na sawa sana kusema mtoto akiunyea mkono huwezi ukaukata.
Na labda kabla ya zile habari kufika mitandaoni, labda ulitafutwa kama mzazi kuambiwa kwamba bwana mama, mwanao amekosea sehemu fulani, tunamfukuza, au labda muonye, ikashindikana, ndio maana akaamua amfukuze. Labda kuna taarifa hizi ulizipata kabla?
Yaani kama nilivyosema mwanzo, yaani mimi mwanangu hata kama alikuwa anakosea, kwa sababu najua na yeye ni binadamu, hawezi akakaa na mtu siku mbili siku tatu bila kukosana na mtu. Walikuwa wanakanyana wenyewe huko, wanaonyana huko, lakini mimi sijafikishiwa taarifa yoyote. Mimi nilikuwa nafikishiwa taarifa nzuri tu basi, na nilizokuwa naziona
Kwa hiyo habari za Pipi Jojo kufukuzwa kwa Chief Goodlove zimekuja kwako pia kama surprise.
ni kama surprise tu, yani watu wanachezea chezea simu, wanaangalia, wanakuja kunionyesha, yani kama wamenifanyia surprise, kama ilivyokuwa surprise mwanzo kusema mwanao tayari kawa maarufu. Ndio hivyo.
Jisikiaje baada ya kupata hizo taarifa?
Mtangazaji, unaongea kama hujui, ina maana wewe hauelewi. Ukisikia taarifa mbaya wewe unakuwa hauelewi kusema unajisikiaje. Roho iliniuma kama ni mwanangu. Yaani iliniuma sana, lakini sasa sina jinsi, nitafanyaje?
Naam, na ukiwa kama mzazi, labda baada ya hizo taarifa kutoka, ulipata nafasi labda ya kuzungumza na Chief Goodlove kwanza?
Hapana, sijapata, ila nina mpango huo. Nikipata muda, nikiruhusiwa na watu wake kuongea naye, nitamtafuta, nitaongea naye nijue nini chanzo.
Na mwanao je, maana wewe ni mzazi na taarifa zimetoka asubuhi, lazima mtoto atakuwa amezungumza naye. Je, anasemaje?
Nimempigia tu, tumesalimiana. Nimemuuliza vipi huku taarifa mbona zinakuja tofauti, Ananiambia tu we mama tulia, sikilizia. Kwa hiyo mimi siwezi nikajua kama ni kweli au ndo mambo tu ya mtandaoni, mimi sielewi. Kwa hiyo na mimi nakaa kama alivyoniambia mwanangu, nasikilizia kama ni kweli amefukuzwa au hajafukuzwa, itajulikana.
Sawa. Na kwa hiyo tokea taarifa za kufukuzwa zilivyotoka hajarudi nyumbani labda?
Hapana, hajarudi. Hapana, hajaniambia. Kaniambia tu wewe mama kaa sikilizia. Kwa hiyo mimi sijajua.